Chuma kimetoa hela, korosho zimenunuliwa na wakituzingua tutazila wenyewe. CCM oye! Magufuli oye! Lakini hayo hajayafanya nidhamu. Ukienda serikalini leo nidhamu imerudi. Nenda ofisi sasa hivi ya serikali ya mtaa, nenda ofisi ya kata, nenda halmashauri. Unauliza baba unataka nini baba? Hebu kaa. Yalikuwepo hayo? Mnataka nini sasa? Lakini hayo kayafanya ndani ya serikali, ndani ya chama nidhamu imerudi. Ulikuwa unakwenda katibu wa tawi anafunga tawi wiki nzima haonekani, hajulikani yuko wapi. Thubutu fanya sasa hivi uone. Chuma kiko Tamimu hapa. Siku ya pili umeitwa kwenye kikao cha maadili, unafunga tawi ya baba yako hii. Nidhamu ya utumiaji hela na usimamizi wa rasilimali za chama. Watu wachache walikuwa wanafaidi hizi rasilimali, mbovu kabisa. Sasa wewe thubutu kula hela ya CCM sasa hivi utakiona cha moto. Yaani tukikubaini tunakufyekelea mbali. Changamoto zote za wana CCM, rais wetu na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi amezisikiliza na anazifanyia kazi. Hili swala lilikuwa linaongelewa la electronic hapa. Watu walikuwa wanalalamika mikadi mingi kuliko hata wapiga kura. Wanapita watu waliokuwa na hela, viongozi wazuri tunawakosa. Mzee yule kasikiliza, kasema naelekea mfumo wa electronic sasa hivi. Unachanja tu. Cha bwana yeye tayari kula. Ukirudi tena anambia a, hebu ondoka. Usituletee balaa. Picha kila kitu kipo. Sasa wale waliokuwa na kadi 3000 4000 nyumbani wakapige nao picha tu, hazitatumika tena. Waliokuwa na mzigo wa kadi wapige nao picha, wachukue selfie wapige nazo, maana yake ndio zitakuwa ndio historia. CCM oye! Kwa hiyo nilitaka kuyaweka haya wazi, wale viongozi ambao wanamdhihaki rais, hatutakubali wana CCM, tutapigana. Huyu ni rais wa mfano, sio Tanzania, Afrika, Ulaya na Marekani. Reli ile pale inajengwa kwa hela za Watanzania, trilioni 4 karibu zishatoka. Mradi mkubwa wa maji unakuja kwa hela za Watanzania. Wafadhili wamezindua, wakawaambia potelea mbali, mtajenga mimi. Kwa hiyo mtembee vifua mbele wana CCM na rais wa mfano. Kwa hiyo mimi naomba niaweke haya sawa leo, na salamu mkawape. Tamimu, huna upinzani hapa, umeelewa? Ufanye kazi hapa. Tamimu oye! Nyanyuka mwenyekiti basi wakuone.